Habari za shule?
Nijibu kwa Kiingereza dada Mary.
Boom, usitaki kunichosha akili.
Au haujui Kiingereza?
Nakijua vizuri sana, ila sipendage tu kuongea.
Mbona nasikia ulipata mimba shuleni?
Wewe nitakutia mibanzi sasa hivi.
Waliopata mimba shuleni wanakuwa wakali sana. Pole.
Hivi we mkubwa au mtoto?
Mbona nasikia ulitoa?
Toka mbele yangu, mpuuzi wewe. Hata sina anampa taarifa zangu. Amenikata kishenzi yani.
Kwa hiyo wewe umelizia kabisa kuwa na Jay. Usichokijua Jay ana virusi vya ukimwi. Utakuja kufa siku si zako.
Mimi pia ninavyo, unasemaje?
Mimi silembe mwandiko unajua. Haya na ukuchalazia ni kweli kabisa Soso. Kwa nini umeamua kufanya yote haya?
Nilikwambia kama hakuna mwanaume mjanja mbele ya Delila. Na nikakusisitizia kama nitaweka rehani mwili wangu kwa Jay. Umepata majibu sasa eh? Umechina.
Lakini maamuzi ni ya kiboya sana. Kwa nini asingebaki na mpenzi wake wa zamani na? Kwa nini ajifanya na kuchukua wewe?
Na ni ex wa Jay. Na wewe ni ex wangu. Wote nyie ni maex. Kifupi pale ndani ni nyumba ya maex. Mpende tu na, mbona ni mzuri. Mimi nampenda sana Jay.
Mimi simpendi na. Nilifanya kwa kupoza rejeta tu ilipata moto. Simpendi kabisa. Mimi siwezi kurudia hilo kosa jamani.
Kurudi nini?
Siwezi kurudia tena.
Wewe ni shemeji. Tena uniite shemeji. Mpende tu na. Tumebadilishana. Mbona fresh tu? Tuishi humo yani.
Lakini so
Wewe lakini nini? Mimi ni shemeji yako, usiniite Soso. Kwanza unanipotezea muda.
Sasa mimi ndo mmiliki wa halali wa hii nyumba. Sasa hivi uongozi wote ninao mimi. Sasa wewe nani uanze kunipinga mimi? Mimi ndo nishaamua. Elewa hicho. Unaleta mambo yako ya ajabu hapa, unakuja kutaka kunipangia mimi. Wewe unipangie mimi kweli? Eh? We nani?
we mgeni unajua. Blondo kamleta udada wa kazi. Anatuma hela wewe unamlipa, una lolote.
Hemu ongea maana halisi wewe, acha kupepesa pepesa maneno mtoto wa kiume wewe.
Unajua Blondo anatuma maokoto, unamlipa Soso. Lakini sasa unamfanya kama mkeo mixer, mnaenda kuoga wote.
Kwa hiyo wewe mbwa, hicho ndo kinaitafuna akili yako, si ndio? Yaani wivu tu. Sasa nikwambiaje? Soso mimi anaenda kuwa mke wangu. Sawa?
Unajidanganya. Hawezi kuwa mkeo kwenye nyumba, labda mkatafute dangulo kwenda kuishi. Naye yuko wapi?
Nikuulize wewe bwana wake mpya.
Mimi mla makombo tu, nimepasha kipolo.
Ndio.
Sio mwanamke wangu. Wewe ndo mwanamke wako, labda Soso.
Sasa nisikilize kwa makini. Wewe ni mla makombo na mimi mla makombo vile vile. Kwa hiyo kiufupi kila mtu ale makombo yake. Sawa? Kwa hiyo tusiingiliane.
Kwa nini umenileta huku?
Kwa sababu wewe sio mstaarabu kwenye sauti. Unapenda kupayuka payuka ovyo. Huku nimekuleta kwa sababu kuna utulivu. Tunaweza tukasikilizana.
Hebu nenda kwenye ajenda iliyotuleta hapa.
Naona unamchamba mwenyewe ndugu yako kwa sababu ya mahusiano yetu. Hivi wewe unatumia ubongo gani kwenye kuamua mambo yako? Unatumia ubongo wa kati au?
Hivi sasa hivi unajikuta nani sijui. Mbona umegwaduka hivyo? Ulikuja umepoza kama maiti ya mjane. Sasa hivi unachonga sana kama vinyago vya mpapule.
Hebu tuacheni basi lipenzi letu liendelee kuyoyoma. Weka mambo yako sawa na Naa. Au naasha unavyoona mimi naendelea kuenjoy na Jay. Kuwa mke mwenza basi.
Wewe ukirudia tena.
Tunaweza tukaongelea hapa, maana nyumbani mdogo wangu yupo na ameshaanza mambo ya kiutu uzima. Na kusikiliza.
Vipi kuhusu maendeleo yako na kiumbe changu ulichokibeba tumboni?
Mimi ni buheri wa afya na kama paja la kuku la kuchoma. Mimi kuhusu na ujauzito wako niko sawa.
Vipi huyo fara wako? Bado anakuja magetoni? Na siku nikimkamata natumaini nitazaa naye.
Jamani baby, ni mambo gani hayo yasiyoisha? Achana nayo.
Kuna vitu havifutiki kiurahisi, maana sisi watu tunahudumia, yeye anataka kula kiulaini.
Tuachane nayo, tufanye kilichotuleta hapa. Nadaiwa kodi ya nyumba.
Okay, usijali, nitaongea na mwenye nyumba, nitamalizana naye. Pia nimekuja rasmi kwa ajili ya kuishi na wewe.
Lakini wache wivu Mbogo.
Hapana, mwanaume yote yule lazima awe na wivu kwa mwenzie. Hata vitabu vya dini pia vimeandika. Kwa hiyo lazima niwe na wivu na wewe kwa sababu nakupenda sana.
Mimi mgao sijauelewa kabisa. Sijauelewa kabisa.
Sasa wewe Kevo, hapo usichoelewa ni kaka Azidu katuma hela ya wiki mbili tu, na ndio hiyo mimi nimelipia maji pamoja na dada wa kazi. Sasa wewe mgao wako hapo usichoelewa ni
Yaani unaongea hata aibu hauna. Huyu dada ya kazi, usimkewe. Kwa nyinyi mmekaa mmegawana vizuri tu hela, alafu mimi nikaona mnige hela ya kipumbavu. Oa, niongezee dusko.
unakaa kabisa unapiga kelele po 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 po. Hivyo unajua hela zinavyotafutwa? Yaani mtoto wa kiume kabisa shupavu unakaa unang'ang'ania hela za mwanaume mwenzio.
We mwenyewe unalilia kutumia hela mwanamume mwenzio. We shoga.
Kenzi wewe. Mimi nitakuja kukuua humu ndani nipate lawama. Bwege wewe.
Je, njoo. Kuna habari njema nataka ni. Vipi? Kuna tatizo?
Hamna tatizo. Kuna mwanangu tu hapa amenicheki, kuna issue imejitokeza ghafla, nataka nikamsaidie.
Kwa unaniacha nirudi nyumbani peke yangu?
Hamna bwana baby, usiwe mnyonge. Unaona kanipigia simu. Emergency tu imetokea.
Sawa.
Bye. Baadaye.
Mbogo. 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 Gumu. Njoo na kanga. Mbogo. Mbogo.
Sijafuata ili tukio bwana. Ana mbezo habari njema ulizoniti.
Wewe ni mwanaume na unakaba pia. Kwa hiyo ina maana mpaka leo umewekea moyo wako shonde. Mi bado nakupenda. Tena nakupenda sana.
Meli, yaani usichokijua, mimi sitarajii wala sidhanii kurudia makombo. Moyo wangu ushapata mtu anauhifadhi, anautunza na ananijali. So we mbwa mtoa mimba za watu ovyo.
Sawa Jay. Sawa. Natamani kumjua huyo mwanamke aliyechukua nafasi yangu kwako.
Hebu nenda kwenye ajenda iliyotuleta.
Labda nikwambie kitu kimoja. Mbogo amerudi. Na bado ana kinyongo na wewe. Na nakupa taarifa ila asije akakuzuru kwa sababu wewe ni mpenzi wangu na nakupenda tu sana.
Hivi wewe unajisikia unachokiongea? Wewe si umeniita umesema unakuja kuniambia habari njema. Sasa hizo habari njema au habari za vitisho? Afu wewe mwanamke mbona mnafiki kiasi hicho? Wewe si uliniambia umeachana na Mbogo? Ah, jamani. Meli upoje lakini wewe?
Hayo ndo maisha yangu. Na siwezi kukuacha na bado nimekufa.
Ah, nakuja. Nimekuelewa, nakuja.
Unaenda wapi? We Jay. Jay.
Nimechelewa.
Tena sana. Umepishana naye muda sio mrefu. Nilikuwa nataka kutambulisha kwa mwanaume ambaye anautesa moyo wangu. Ila ndio hivyo ushachelewa.
Sikwambii shoga yangu. Mimi mwenyewe kuna mkaka anautesa moyo wangu siku hizi. Yaani nampenda, sijawahi kupenda kiasi hichi.
Wewe.
Acha.
Sawa. Ila nikwambie kitu kimoja. Mbogo amerudi.
Mbogo amerudi?
We mbwa, ufundo wako hapo unamwekea nani?
We paka, uvundo wangu nimekuwekea hapa ufue. Hii ndio unakupeleka wewe chooni kwenda kunya, uvundo huu utafua.
Kwa sasa mimi sio mtumishi wa nyumba nzima. Namtumikia Jay tu, nafua nguo za bwana wangu. Aya, toa uvundo wako hapa.
Eti bwana, unafua nguo za bwana wako. Mabwana atakuwa wangapi? Bwana ni Bwana Yesu peke yake.
Huo ni wivu tu na kusokota kwenye moyo wako. Na utachakaa mwaka huu.
Wivu. Nikuone wivu mbilikimo wewe? Mwanamke mfupi kama kikombe cha kahawa. Shamasiala.
Jamani. Ama kweli nyani haoni kundule. Sawa. Mimi mfupi kama kikombe cha kahawa na wewe mrefu kama kikombe cha tangawizi. Hongera baba. Ndio utoe huo mivundo yako hapa.
Huo uvundo utaufua, na usipoufua utaondoka bila kuaga.
Sawa. Utazikuta hapa hapa zinafuliwa na jua. Alafu kuhusu mimi kuondoka hapa, sahau. Yaani futa.
Yaani ilitoa kabisa kwenye ubongo wako. Alianza Nashi, akaja na unafuata Firauni wewe.
Firauni wewe uliotuletea ibilisi na sehemu zako nyeti, na sisi wote tushakuchungulia, una jipya.
Sina habari. Jipya unalo wewe. Kutwa unakaza kuja kuchungulia chumbani kwetu nikiwa na kaka yako. Eh? Roho inakuuma eh? Na mashallah kaka yako kazi anaijua. So wewe.